Karibu mtazamaji wa SAT Media. Tunajua wengi tunapenda kufanya ujasiriamali wa aina mbalimbali tujipatie kipato. Pia kuna masuala ya ufundi. Lakini wapo wengine wanaoona kwamba nikiwa na ufundi mpaka nipate ofisi ndipo niweze kufanya biashara. Hii ni tofauti kwa mjasiriamali huyu ambaye yeye na kipaji chake cha ufundi amenunua baskeli yake, anazunguka karibu jiji lote la Dar es Salaam, anawatengenezea watu mabrenda ambayo yameharibika. Jagi lako lina shida, brenda lenyewe lina shida, yeye anatengeneza na hakikisha linafaa tena kwa gharama ambayo inategemeana na brenda limeharibika kiasi gani. Na kwa siku kwa mwenyewe anajinasibu kwamba anaingiza shilingi 200,000. Amna amna kabisa, basi anaingiza shilingi walau 50,000. Wewe kijana unayesema kwamba mpaka niajiriwe, hili unalionaje? Hebu twende kusikiliza safari yake ya yeye mpaka kuwa anapata kipato hichi, alianzaje? Pia tutamsikia kijana ambaye anamuona fundi huyu akizunguka mitaani. Na anasema anamfahamu karibu miezi 6 na anaona muda wowote anatengeneza. Anazunguka kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kama hapa alipokutana na SAT Media nyakati za usiku saa 3:30 usiku akitengeneza brenda.
Kwa jina mimi naitwa Alidi Kadala.
Mm.
Yaani mimi ni fundi blender,
Mm.
natembelea wateja mitaani. Hiki ni kipaji
Mm.
au ni kama elimu, ni kipaji kutoka kwa Mungu.
Aha, hujasoma popote?
Hapana.
Ah, ilikuwaje ukaanza hii biashara?
Yaani ni mojawapo ya utafutaji.
Ha, yani hebu tueleze ilikuwaje?
Yaani ni mojawapo ya, nikisema ni mojawapo ya utafutaji, ni kwamba ni katika kupitapita nikakuta kuna watu baadhi wanaotengeneza mafeni, blender, pasi, kila kitu. Sasa na mimi nikaona ni bora afadhali nichukue baiskeli, nikifunga majagi 1% napita mtaani nyumba hadi nyumba.
Okay. Aha. Na biashara hii umeanza lini?
Hii biashara hii sikose hata miaka 10.
Ala, kwa hiyo hii je, una familia? Maana hiyo ndo tuulize kwanza.
Mimi nina familia na wanangu wanasoma na pia ninajenga.
Ala, unajengea wapi watu wajifunze?
Chanika.
Aha, na nyumba kwa sasa hivi imefikia upeo upi, yani ukubwa upi?
Ishafikia lenta.
Oh, hongera sana. Sasa kwa vijana wengi wewe umesema hata shuleni kumbe hii ni kipaji tu.
Hiki ni kipaji.
Je, hujafikiria kujiendeleza au unaona inatosha?
Yaani panapo majali huko baadaye naweza nikajiongeza, kwa sababu nimeona hii ni kazi kama kazi nyingine.
Mm. Aha. Mhm. Na katika mizunguko yako hii unavyopita majumbani, je, kwa siku unaweza ukapata wateja wangapi?
Ndio. Yaani inategemea kazi hii jinsi unavyoiona hii, hata kwa siku unaweza ukaingiza hata 200,000.
Kweli?
Hii kazi unayoiona hii.
Ala, kwa kuzunguka hivi hivi?
Hivyo hivyo.
Je, ulianza mwanzo na baskeli au ulikuwa baadaye unabeba kiroba tu au ilikuwaje?
Mwanzoni nilikuwa nabeba na nani na mkono, funga majagi na mashine naweka kwenye begi, tembea mtaa hadi mtaa. Ila mwisho wa siku kanunua baiskeli kama hivi, nikafunga majagi.
Aha. Mhm. Na tuchukulie kwa siku, yani ukisema upige kazi ndio umesema 200,000.
Ndio.
Lakini ikiwa hamna hamna kabisa inakuwa kama shilingi ngapi?
Ikiwa hamna hamna naweza nikaingiza hata 60, 50, 30, mpaka 20, hata 30, hata 10,000 au hata 5,000.
Okay. Okay. Mm. Okay, yaani lazima upate.
Nimeridhika kulingana na kile kipato ninachokipata.
Okay.
Inawezekana hata nisiingize hata 100, ila kwa mfano kama leo inawezekana labda sijaingiza 100 tangia asubuhi, ila nikakupata we mama, labda mpaka saa hizi labda nishakupa namba, inawezekana ukaniconnect na nani?
Mm. Mm.
Na mteja mwingine.
Mm. Okay.
Sawa. Basi watu wengi wanalalamika kwamba mitaji ni tatizo.
Ndio.
Mtaji wa kufanya huu ufundi wa mabrenda uliupataje na ilikuwaje kuwaje?
Sawa sawa. Yaani mimi cha kwanza nikimkuta mteja ana mashine yake au ana jagi lake, cha kwanza tukubaliane. Kama mashine imezingua, anahitaji kufungiwa mashine namfungia. Kama hahitaji kufungiwa, siwezi kubeba kitu cha mteja. Ni kitendo ya kumwachia namba, siku akiwa yuko vizuri ananipigia.
Sasa hapa nakuona una mabrenda mengi. Haya kina nani sasa?
Haya mablenda unayoniona nayo haya ni mojawapo ya nani ya matangazo.
Yalikuwa ya watu wakayatupa ama?
Mtu hapana, mtu hajatupa ila anauziwa.
Aha.
Unamkuta mwingine hataki kutengeneza, ananiuzia, au mwingine anakuambia sitaki hata kukuuzia, chukua tu.
Aha, na hii inakuwaje wakikuuzia ni bei zao zinakuwaje wateja?
Yaani inategemea kwa bei ya mapatano.
Aha, kama haya ya juu juu naona kama mapya umeuziwaje haya?
Kama hili hapa. Kama hili hapa unaweza ukanunua mpaka shilingi 5,000.
Ah, okay. Na wewe sasa hapo unakuta kama kimeharibika kitu gani kwanza?
Hili hapa hili unaweza ukakuta hili jagi ni zima, ila mashine yake imefanya nini, imeungua.
Kwa hiyo na huko unakwenda kutengeneza basi mteja mwingine anaweza kawa.
Mwingine akawa jagi lake limepasuka, ukamuuzia jagi.
Kwa hiyo tuseme wewe hukuanza na mtaji wowote?
Nimeanza na mtaji.
Wa shilingi ngapi? Vijana unajua kujishughulisha wanakwambia hiyo hailipi biashara ubuyu hiyo.
Yaani mimi kwa mfano hata nikiwa na kwa kila siku mfukoni mwangu, yaani nisikose hata shilingi 50,000 60 ya kutembea nayo mtaani. Sababu unaweza ukawa ukakumbana na mzigo alafu huna hela au na zaidi mpaka hata laki laki na unaweza ukakumbana hata na mzigo wa 300,000.
Kwa mablenda kumbe yanaharibika sana.
Yanaharibika vibaya.
Aha, na wateja kiasi chako cha ufundi kwa siku inaweza, yani kwa kila mteja labda mtu kaharibikiwa tuchukue mota, unaweza ukafanya shilingi ngapi au inategemea na muonekano wa mteja?
Ndio. Inategemea, kuna wale wenzetu wanaosaga juisi za biashara, wale ni lazima umfungie mashine kubwa.
Okay.
Tukisema matumizi ya biashara ni yule anayefanya matumizi ya biashara kwa siku anaweza akasaga labda ndoo lita 20.
Okay.
Yule lazima afungiwe mashine kubwa. Ila kwa mfano matumizi ya ndani madogo madogo labda lita 2, mota zake ni hizo size ya kati.
Aha, okay. Na majina uli mwanzoni, hebu rudia tena tusikie tena majina na unapatikana wapi?
Kwa jina mimi naitwa Halidi Kadala.
Halidi Kadala. Ni fundi mtazamaji, ni fundi wa mabrenda yuko mtaani. Saizi ni usiku naenda saa 3, lakini yeye bado anazunguka.
Ndio.
Na kwa siku unaanzia saa ngapi ufanyaji wa kazi? Maana saizi saa 3 na.
Yaani mimi nikishaamka saa 12 kasoro pale kwangu, nitazugazuga pale, kama kuna kifaa changu nitakiweka sawa mpaka mida ya saa 3 natoa baiskeli naingia mtaani.
Aha. Mpaka saa ngapi?
Inategemea sasa, labda naweza nikaenda mpaka Gongo la Mboto au kuna nini au ni
Ala. Kwa hiyo kumbe huzunguki tu sehemu moja.
hapana.
We kwa makazi unakaa wapi?
Mimi niko nani hapo, niko uwanja wa shoka.
Washoka. Manzese?
Manze sei.
Okay. Ala. Ese, hongera sana basi mi nikupongeze kwa kupambana. Tutajie tena majina yako.
Kwa jina naitwa Halidi Kadala.
Aha. Ni fundi
Fundi Blender.
Blender.
Au Mr. Blender.
Au Mr. Blender ndo wewe kumbe.
Hivyo hivyo.
Sawa, mi nikushukuru sana kwa kuwa na sisi.
Ndio.
Na labda una Instagram na kitu chochote nani social media? Wateja wa kukupata mitandaoni. Hebu iseme.
Yaani kwa namba zangu labda nihitaje namba.
Uko na namba simu tu, huna ile Instagram?
Hapana.
Kwa hiyo huoni kwamba ungepata soko zaidi? Inawezekana kuna sehemu watu.
Ni mojawapo ya nani ya changamoto, ila panapo majali huko baadaye kila kitu kitajitenga.
Lakini nakuona una smartphone bwana.
Hivyo hivyo.
Ingia Insta.
Sawa sawa.
Uweke Mr. Miblenda, yani ukiweka Mr. Miblenda blender bovu, kuna watu wengine wanatupa tupa tu.
Ndio.
Okay, namba ya simu?
Ni 06 88 95 77 84.
Okay. Sawa sawa. Na hiyo iko WhatsApp, si ndio? Mi ni kushukuru sana na kwa kweli hongera sana kwa upambanaji na pia salimia familia na ikiwezekana siku nyingine tutatembea tukaone mjengo.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Basi hakuna shida.
Kuna mimi nafurahi sana jamani, watazamaji wa SAT Media, ni kwamba nilikuwa leo mtaani katembelea fundi wa mablenda.
Haina shida.
Nimekuwa so interested na yeye kwa sababu nimeona ana baskeli ameweka mablenda yake na mtaani hapa anatutengenezea. Kumbe anazunguka karibu Dar es Salaam nzima. Ehe, kwa hiyo mimi nimefurahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo na wewe utajifunza. Je, una blender bovu? Namba ya simu ametaja.
Hivyo.
We ni mkazi wa Mburahati National Housing. Unamzungumziaje huyu kaka na shughuli anazozifanya?
Ni kijana mzuri, mpambanaji, anafanya kazi kwa bidii na kazi yake inaonekana. Mpaka sasa nina kama miezi 6 tangu nimefahamiana naye. Nilikutana naye tu barabarani, nilikuwa nina shida ya blender yangu nyumbani, nikajaribu kuwasiliana naye, tukazungumza, tukaenda, akanitengenezea na likawa vizuri, linafanya kazi mpaka leo. Kwa hiyo kiukweli ni fundi mzuri, mwaminifu na mchapakazi. Kwa hiyo hicho ndicho nachoweza kusema kwa sasa.
Na nyewe kwenye vijana mnasemaga yeye ameniambia tu yeye alianza tu na kuzunguka, mtaji wake ulikuwa chini ya 50,000. Lakini vijana wengi mnasema mtaji hakuna, lakini yeye kaniambia anaingiza hata 200,000 kwa siku. Hii changamoto inakupa wewe kijana kiasi gani katika kutafuta?
Katika utafutaji bana, lazima uanzie chini. Japo ndio yeye anasema mtaji wake ulikuwa ni shilingi 50,000, ndio alioanzia, ameweza kukuza biashara yake, na hiyo kutokana na uaminifu wake wateja wameendelea kumwamini zaidi. Anapokuja kufanya kazi nyumbani, ukipenda kazi yake ameifanya vizuri, utachukua namba yake ya simu. Ikitokea jirani au rafiki, ndugu anasema bwana, blender yangu ina hivi na hivi, nataka labda pengine mwingine kitu kikiharibika apendagi kutengeneza, anatupa tu. Kwa hiyo anaweza akasema, bwana, ngoja kuna fundi mmoja alinitengenezea blender yangu, ngoja niwasiliane naye tuone na yeye kama ataweza kusaidia. Basi ndio hivyo, ndio connection zinavyokuaga. Kwa hiyo kutokana na yeye jinsi alivyoanza mtaji wake wa huo shilingi 50,000, amepanda amepanda mpaka saizi anaingiza zaidi ya 200,000. Ni kazi nzuri ameifanya kwa sababu inaonekana ni kazi nzuri, safi na yenye uaminifu. Kazi ni uaminifu na kazi ionekane kwamba ni nzuri.
Aha, we ni kijana, anakupa changamoto gani katika kutafuta?
Changamoto zipo sababu kwanza hata hivyo anafanya kazi katika mazingira magumu, anatumia baiskeli, anaendesha, yeye anapita mitaani, yani yeye anajituma sana. Kwa hiyo yani ile inanipa mimi changamoto kusema kwamba yani ndio hivyo, tunatakiwa vijana tujitume, tusikae tu sehemu moja. Yani kama wanavyofanya wamachinga. Umeona? Kuna watu wanatoka kama hawa Waha, siku hizi tunawaita Waha, wanakuja mpaka mitaani kwetu, wanaenda wananunua vitu Kariakoo. Sio wote ambao tuna uwezo wa kwenda mpaka Kariakoo, wengine hawapendi kule msongamano wa watu. Kwa hiyo wale wanatusaidia kuchukua vitu kule kutuletea, na hata hivyo wanavyotoa na kulipa kidogo kidogo, ile kidogo inakuwa inasaidia. Sio wote ambao wanaenda huko mjini kutafuta hivyo vitu, wanatusaidia kwa kweli. Kwa hiyo na yeye kwa biashara yake anayofanya inakuwa ni nzuri zaidi, na mtu anafanya kazi hapo hapo unamuona kitu kama kinaendelea kuwa na shida anakurekebishia, kuliko na ile unaenda kule Kariakoo unatengeneza labda kitu chako, unarudi huku nyumbani hakifanyi tena kazi. Bora yeye anakuja anafanya, mambo yanakuwa mazuri.
Okay, na majina yako?
Mimi naitwa William Turuka, ni mkazi wa Mburahati National Housing.
Okay, asante sana na nakushukuru sana.
Asante.
Na hili ni moja kati ya blender ambalo amelitengeneza. Lilikuwa lina shida ya kizungusha mota. Amelitengeneza na juisi kama hivi unavyoiona inatengenezwa. Belinda Semtandi, SAT Media.